Asante kwa kuendelea kufuatilia Uhondo Online TV kwa taarifa mbalimbali. Taarifa kutokea klabu ya Young Africans. Taarifa inaeleza uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutaarifu umma kwamba umeamuru kusitisha kambi ya maandalizi ya msimu pre-season na timu itarejea leo. Awali timu ilipanga kuwa na kambi ya siku 10 za mazoezi ambazo zilikuwa zikamilike Agosti 27, lakini kutokana na sababu mbalimbali na kwa maslahi mapana ya klabu, uongozi umeamua kuchukua hatua ya kusitisha kambi hiyo na maandalizi yataendelea kambini Avic Town. Aidha, uongozi una uarifu umma kwamba klabu ya Yanga itafanya uzinduzi wa jezi mpya za msimu ujao siku ya Jumatano tarehe 25 Agosti, na baada ya uzinduzi huo jezi hizo zitapatikana madukani kwa ajili ya wapenzi, mashabiki na wanachama kununua. Uongozi unaomba wanachama, wapenzi na mashabiki kuendelea kuhamasishana kwa ajili ya wiki ya mwananchi ambayo kilele chake kitakuwa hapo Agosti 29, 2021 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano tarehe 23 Agosti 2021. Hiyo ndiyo taarifa kutoka klabu ya Young Africans ambayo inaelezea kusitishwa kwa kambi ambayo ilikuwa inafanyika kule Morocco. Awali taarifa zilieleza kambi hiyo ingekuwa ni ya siku 10, lakini changamoto mbalimbali ambazo wanakutana nazo na kubwa zaidi ambalo laweza kuenea katika mitandao ya kijamii licha ya taarifa hii kutokuweka wazi moja kwa moja, ilikuwa inahusiana na janga la Uviko 19 ambalo ikasemekana kwamba limeweza kuvamia katika kambi ya Young Africans, lakini kubwa zaidi ni kwamba bado janga hilo pia ni kubwa kwa kule nchini Morocco. Kwa hiyo kwa maslahi mapana ya klabu, kwa sababu mbalimbali ambazo katika taarifa hii hazijaweza kuwekwa wazi, Young Africans wameamua kusitisha kambi hiyo. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo endelea kusalia hapa hapa Uhondo TV, na hii ilikuwa ni Uhondo Michezoni Updates. Mimi ni Omari Hassani, mzee wa Dimbani. Mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.